Kanuni za kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. So nitakuwa na kanuni tatu. Kanuni za kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. So naomba nisikie tu kwa makini hapa kwenye ile somo. Siku ya juzi na jana tulikuwa tunazungumzia sifa nne za Roho Mtakatifu ambazo zinamuonyesha kama Mungu. Sio mfano wa Mungu, wala sio mtendaji kwa niaba ya Mungu, yeye ni Mungu haswa. Sifa ya kwanza tulisemaje?
Ana nguvu zote,
Ana nguvu zote. Sifa ya pili, anajua.
anajua yote,
Sifa ya tatu, yuko kila mahali.
yuko kila mahali,
Sifa ya nne, ni wa milele.
ni wa milele.
Tuliona hizo sifa nne ambazo ni za muhimu sana. Sasa leo tuzungumzie kanuni za kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Tutakuwa na principle tatu. So wale ambao ni wepesi kunasa mambo, utanasa na utatoka hapa. Na nikuhakikishie utakapofanikiwa kufanyia kazi hichi ambacho nitakufundisha leo jioni hii, maisha yako yatakuwa na utofauti wa waziwazi yako na wengine, kati yako na washirika wa kawaida. Sababu kweli ni kwamba Mungu anawapenda watu, anawapenda wote, lakini ukweli Mungu anawaheshimisha wale ambao wako serious. Anawapenda watu wake wote, ila anawaheshimisha wale ambao wako serious. Anawapandisha wale ambao wako serious. Kwa hizi zitakuweka juu na zitakuboresha kwa kweli, zitakufanya kwa mtu wa tofauti sana na zitakupa matokeo mazuri na Mungu. Sema amen. Sema amen. Amen. Sifa ya nani? Oh, kanuni ya kwanza, sorry. Kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Wakfu wa moyo. Heart consecration. Heart consecration. Wakfu wa moyo. Wakfu wa moyo. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Anaitwa Roho Mtakatifu. Sio jina lake ni Sachi, yeye ni Mungu. Ila walimpa hilo jina kutokana na sifa yake, ni mtakatifu. Mungu anaitwa mtakatifu. Walioko mbinguni wazee 24 wenye uhai wanne huanguka mbele zake na kutupa taji zao na kuimba wimbo mtakatifu mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu. Kwa hiyo roho wake hawezi kuwa na sifa tofauti na Mungu, si sawa? Kwa maana yake ndio maana ameitwa Roho Mtakatifu. Yeah. Kwa hiyo sasa ili afanye kazi na wewe, ili ajifunue kwamba ni mwenye nguvu kwako, ili akufundishe, tulisema jana ni mkuu wa mashauri, ili awe na wewe kila mahali utakapokwenda, kila mahali utakapokuwapo. Jambo la kwanza ambalo lavuta makini wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya muamini ni wakfu wa moyo. Wakfu wa moyo maana yake nzuri ni moyo kukaa katika hali ya usafi. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Ni moyo mtu kukaa katika hali ya usafi. Ni moyo kukaa katika hali ya usafi. Na usafi huu unaenda moja kwa moja kwenye standard ya mawazo unayoyawaza. Sawa jamani? Mawazo unayoyawaza. Kwa mfano, Mathayo sura 15 mstari wa 19. Mathayo sura ya 15 mstari wa 19. Biblia inasema, kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya. Kwa nikikwambia ni moyo kuwa katika hali ya usafi, naanza kuonyesha klasi zake. Tunaposema moyo kukaa katika hali ya usafi, manake ni mawazo, kukaa na mawazo safi kila wakati. Inasema hivi Biblia yako, kwa maana moyoni hutoka, moyoni hutoka, moyoni hutoka kitu gani? Wanaosoma Biblia hapo?
Mawazo mabaya.
Sijawasikia kitu gani? Ndani ya moyo kuna mawazo mabaya, alafu kuna uuaji, alafu kuna uzinzi, kuna uasherati, kuna wivi, kuna ushuhuda wa uongo.
Mtu anaweza kuanza kuongea uongo tokea moyoni kabla hajaongea mdomoni. Nikifika hapo nitaongea hivi na hivi na hivi, nitawaambia hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unaweza kuanza kuongea uongo kutokea moyoni. Kingine pia unaweza kuzini kutokea moyoni. Unaweza kuzini kutokea moyoni. Tayari moyo wako umeshazini. Taonyesha tu, tena hatua kwa hatua, unaweza kuzini moyoni. Kwa nikisema uwakifu wa moyo nazungumzia standard za mawazo unayoyawaza. Takufundisha tu utaelewa vizuri. Kwa hiyo maana inawezekana ukaiba moyoni. Hujaiba mwilini bado, lakini ukaiba moyoni. Na Mungu anahukumu, waga anahukumu mambo kutokea moyoni, sio mwilini. Kwa hiyo njia za Mungu huzipimia kwenye moyo wako, sio nje. Mungu hawezi kufanana kihukumu na wanadamu. Yaani Mungu hawezi kufanya hukumu sana na wanadamu. Wanadamu wafanye hukumu kutokea nje, naye afanye nje, haiwezekani. Standard yake iko deep, iko ndani kidogo. Yeye anaanzia ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo maana yake anaanza kuzipima njia za mtu kutokea ndani ya moyo wake, sio nje. Kwa hiyo mtu anaweza kuzini moyoni. Mtu anaweza kuongea uongo moyoni. Ushuhuda wa uongo moyoni. Anaweza kutunga namna atakavyoongea, namna atakavyowapanga moyoni. Alafu matukano. Sio kila aliyenyamaza ni mstaarabu. Kuna watu wamenyamaza kimya lakini ndani anatukana. Angepewa fursa ungemkimbia. Mimi nifikiri huyu mzee ni mstaarabu, kumbe ndani anatukana. Tumeelewana sawa sawa? Haya, kwa ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mawazo mabaya. Ndani ya mawazo mabaya ndio kuna uuaji huko, haya ndio mawazo mabaya, uzinzi, vitu kama hivyo, matukano, mawazo mabaya yote. Haya, Mathayo sura ya 5 mstari wa 28. Mathayo sura ya 5 mstari wa 28. Haya sasa ndo hizi ndo standard za neno, standard za Biblia. Tukisema wakifu wa moyo sio kufikiri ni kitu kingine. Tukisema moyo kuwa katika hali ya usafi, ujue ni mawazo. Mathayo 5:28, wasomaji wa Biblia mmefika? Lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, amefanyaje? Amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa unaanza kuzini wapi? Amsome Biblia, unaanza kuzini wapi? Rudia tena, unaanza kuzini wapi? Sio mwilini. Tukio la uzinzi alihesabiwa pale unapoanza kuvua nguo hizi za mwilini. Tukio la uzinzi linahesabiwa pale unapomtazama mwanamke kwa jicho la kumtamani. Tamaa ya mwanaume itakuwa kwa mke wake na tamaa ya mwanamke itakuwa kwa mume wake. Unapoanza kumtamani mtu ambaye sio mke wako wala sio mume wako, tayari inahesabiwa kwamba ni uzinzi. That's terrible. Kwa unagundua standard zinaanzia kwenye moyo wa mtu, wala sio nje, sio mwilini. Unaanza kuzini moyoni. Sasa tungejua haya, tungekuwa tuna focus na moyo, sio nje. Kwa sababu dhambi zote huanzia kwenye moyo wa mtu. Uharibifu wa kila namna huanzia kwenye moyo wa mtu. Vivyo hivyo pia mtu kutembea na Roho Mtakatifu kunaanzia kwenye moyo wa mtu. Huwezi kukaa na mawazo ya uuaji hapo kukaa na Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho atiaye uzima, alafu unawaza kuua. Kwa mfano utakuta mwanamke amekaa anawaza kutoa mimba. Huwezi kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu wakati unawaza kuua. Unaua destiny. You never know kwamba unaua wakili mzuri ambaye atakuwa ni wakili mwadilifu. You never know kwamba unaua waziri au unaua mchungaji, unaua mwinjilisti, lakini hatukupanga kuzaa mtoto sasa hivi, mkakaua kwa jamaa. Kumbe ni mtumishi wa Mungu, kumbe ni mhubiri wa kitaifa. Alafu unataka uwe na ushirika mzuri na Roho Mtakatifu. Au nilisikia kuna habari moja hivi ilisikitisha sana, nilishangaa. Wanasema akina mama sasa hivi wanawekea njiti watoto wa shule ya sekondari ili wasipate mimba. Wanawaza nini? Unafikiri na upendo huu? Manake mama anawaza mawazo ya kusupport maisha ya uzinzi kwa mwanae. Angekaa akamwita, akazungumza naye, akamfundisha, aka introduce ufalme wa Mungu ndani ya moyo wake na kanuni za kifalme ndani ya moyo wake. Akamfundisha neno la Mungu vizuri kabisa, sio kwa kumlazimisha, kwa kumtaka Roho Mtakatifu au mwalimu huyo mtoto, na akamsaidia. Lakini mama Mkristo anaenda kanisani, Anaimba, anamwabudu Mungu, anadai anamwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli. Mama anamchomekea mtoto wa sekondari njiti. Lengo ni asipate mimba. Kwa maana yake anasupport maisha yake ya uzinzi. Anasema uwe mzinzi lakini usipate mimba. Tuna watu duniani ambao wanaogopa watu wasipate mimba lakini hawaogopi kwamba wasizini. Unaona mambo yalivyo ya ajabu, eh? Mama hawazi ya kwamba mtoto akianza kuishi maisha ya uzinzi akiwa form 3 ni jambo baya, ni jambo hatari. Katoto cha form 2 cha form 3 kameshaanza kutembea na wababa wa miaka 50 na kako comfortable. Badala ya kukalisha chini kuwafundisha madhara ya uzinzi kwenye kesho yake na kwenye hatima yake, kwenye eneo la afya, maumbile, hatima, akili, kwenye eneo la kesho yake. Akafungua Biblia, akaenda kwenye mifano kadhaa, mfano wa Yusufu, akaenda kwenye mfano wa Samsoni, akatembea kwenye haya maeneo, akamfundisha mtoto. Hata kama sipomuelewa leo atamuelewa kesho, hata kama sipomuelewa kesho atamuelewa mwezi unaofuata. Lakini akakaa naye mara nyingi kuhakikisha kwamba mbegu ya neno imeingia kwa moyo wa binti yake. Lakini huyo mama ambaye ameokoka anamwekea njiti ili asipate mimba. Kwa maana yake mama anasupport maisha ya uzinzi ili anakataa mtoto. Anasupport maisha ya uzinzi ili anakataa mimba. Mambo ya machafu sana. So tuna watu kanisani pia ambao ni mabinti na ni akina mama. Tena hasa akina single mothers wengine, wanakaa na njiti kabisa ili asipate mimba, ila uzinzi anafanya. Huyo mtu naye anataka aone uhalisia wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. How? Anataka aone uhalisia wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yake. Aone namna Roho Mtakatifu anafanya kazi. Namna Roho Mtakatifu anafanya kazi kwenye biashara. Ameitwa Roho Mtakatifu, maanake ni unlimited, hazuiliwi. Kwa hiyo ni rahisi kufikiri ya kwamba umemfunika hajaona swala la kwako na mtoto, alafu aje kuona swala lako la kibiashara. Ni rahisi kufikiri ya kwamba atakusupport kwenye biashara, alafu kufikiri ya kwamba amesahau au hajaona tukio la wewe na mtoto. Hatuna hesabu ya kina mama waliookoka ambao wanavuta watoto na kuwatupia mashimoni na kutoa mimba na kutoa miguu, alafu akija na mwabudu Mungu katika roho na kweli. Na mtu huyo anataka ajenge ushirika na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuna watu makanisani ambao wako makanisani lakini wanasupport hivyo vitendo. Wengine ni manesi, wengine ni madaktari, wanasupport hivyo vitendo. Alafu kesho nataka uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Ile unasemaje? Mimi sio jambazi. Mimi siuagi watu kwa bunduki. Ile unauaga kwa dawa. Unauaga kwa dawa. Nyinyi ni watu aina moja tu. Nyinyi ni camp moja. Yaani mbinguni wakitafuta majambazi wanaua armed robber. Na wewe ni armed robber kwa sababu tunatumia dawa. Dawa ni silaha. Ukitaka kujua kwamba dawa ni silaha, kunywa zaidi ya 30 sasa hivi. Kunywa dawa 30 sasa hivi. Hata kama ni Panadol kunywa tu 30 sasa hivi. Utashangaa sura yako inabadilika. Sura yako itakuwa inabadilika hatua kwa hatua mbele yetu mpaka unakata roho. Kwa maana yake dawa ni silaha. Kwa hiyo nawe ni armed robber, jambazi sugu ambalo linaua watu. Kama unaweka dawa kwa matumbo ya watu mimba zinatoka. Imagine yani, hebu jaribu kufikiria huyo daktari amekaa kwenye ofisi yake ya daktari. Yule mama anafuata anambia, mume wangu anarudi anakuja, sitaki akute hii mimba. Umeitoa wapi? Maana sio ya mume wangu. Sio ya mume wangu. Akija kikuta hapa naachwa. Kwa hiyo inabidi daktari ukae kwa nafasi ya shetani. Uwe shetani kwa muda mfupi. Ndio support hiyo dhambi. Mmoja mtu anatoka nje ya ndoa, wakapata hiyo mbegu ya huyo kijana, alafu ukakubaliana na hiyo dhana, ukamtoa. Iseni afadhali ukaacha kazi ya udaktari. Hizo ni kesi ngumu. Lakini angalia, nao nataka waone uhalisia wa Roho Mtakatifu. Kwa jambo la kwanza Ni wakfu wa moyo. Turudi kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 28. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amefanyaje?
Amekwisha kuzini naye.
Mnisaidie kusoma kwa sauti. Amefanyaje? Amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
Amekwisha kuzini.
Kwa hiyo mtu anaua moyoni, mtu anazini moyoni, mtu anaiba moyoni. Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Na in fact anza kusoma mstari wa 12 hadi mstari wa 14, 12 hadi 14, 12 hadi 14. Nitaanza kusoma Zaburi sura ile ya 19 mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Nitaanza kusoma. Biblia inasema hivi: ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Kwa kifupi ni kwamba, naweza tafsiri nzuri ni kwamba unitakase na mambo ya moyoni. Unitakase na mambo ya moyoni. Ni nani awezaye kuyatambua makosa yake? Unitakase na mambo ya siri. Mambo ya siri ni mambo ya moyoni, ni mambo ambayo mimi siyaoni, mimi mchungaji siyaoni, mama hayaoni, ni mambo ambayo marafiki hawayaoni, ni mambo ambayo umekaa nayo wewe ndani. Yanaitwa mambo ya siri. Ukitaka kuchukua umakini wa Roho Mtakatifu, jifunze kudumbukia ndani kule sirini na kuanza kuchungulia kule vikao gani vinaendelea, mashauri gani yanaendelea kule ndani, unawaza nini kule ndani. Daudi mwenzako ilibidi ajitoe mwanga, akasema nitakase na mambo ya siri. Ni muhimu sana ukitaka kuona uhalisia wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu na kazi za Roho Mtakatifu, lazima ujue kanuni ya kutembea na wakfu wa moyo. Unitakase na mambo ya moyoni. Unapoanza kuwaza kitu fulani hakifai, zile dhamiri za ndani, au tuseme ule uwezo wa kutambua, discernment au sensitivity, ule umakini wa rohoni, ile hali ya kuamka rohoni inaanza kuambia kwamba unawaza nje ya mstari. Muda huu unawaza nje ya mstari. Uwezo wa kutoka kwenye yale mawazo haraka, ndio tunasema huyo ni mtu wa rohoni. Ya mfahamu mtu wa rohoni. Hamjawahi kujua nini maana mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni, nisikize kwa makini. Mtu wa rohoni yuko hivi, ni mtu ambaye moja, he or she is sensitive. Ni mtu mwenye umakini wa ndani ambaye wazo likija baya la kukata tamaa, la kufanya dhambi, la tamaa, haraka sana hutoka hapo alipo kwenye yale mawazo na kurudi kwenye mstari haraka. Ni mtu ambaye hujua exactly hapa nawaza wazo ambalo liko nje ya neno, urudi haraka na kumwambia Roho Mtakatifu, naomba nisamehe. Akarudi haraka. In the matter of second, ni issue ya sekunde. Huyo ni mtu ambaye ni naweza kusema ni mtu wa roho, ni mtu makini rohoni. Mtu wa mwilini ni mtu ambaye anakaa na wazo baya zaidi ya dakika, tuseme makadirio ya chini kabisa ni tuseme angalau kuelekea lisali moja. You are very calm. Yaani lisali moja ile wazo la tembea na wewe limetoka sekunde moja mpaka sekunde 3600. Zimekamilika sekunde 3600. Unawaza hilo wazo na ni wazo la uovu, ndio wewe ni mtu wa mwilini sasa. Umekaa na wazo baya na limekaa ndani, au la chuki au la namna yote ile ambayo lamhuzunisha Roho Mtakatifu, umekaa nalo ndani. Wazo la uzinzi, wazo la ubaya wa kila namna, la kutokusamehe, umekaa nalo mpaka dakika 60, sekunde ya 3600 umekaa nalo. Wewe ndo mtu wa mwilini sasa. Hiyo ndo tafsiri rahisi ya mtu wa mwilini. Mtu wa rohoni, Biblia inasema kwamba mwenye busara huyaona mabaya. Unafikiri ni mwilini? Basi sio mwilini, huyaona mabaya rohoni na kujificha. Kujificha huko ni kujitoa. Huyaona mabaya au ukaa na wazo baya alafu akajitoa kwenye hilo wazo baya, ndio kujificha. Lakini mpumbavu ufanyaje? Huendelea mbele alafu akaumia. Ni rahisi sana. Hapo unapata tafsiri ya mtu wa mwilini na mtu rohoni. Of course, kwa mfano, umeanza kuona kabisa mwili wako unawaka moto na mtu fulani, kama ni kijana wa kiume, na waka moto, unaona unawaka moto, kila ukimwona unawaka moto. Mtu wa rohoni anasema kwamba tayari nimesha drop mpaka nifike level, mwili umeshaanza kunizidi nguvu. Unaanza mfungo kesho asubuhi. The spiritual man. Mfungo kesho asubuhi.
Sikilizeni. Hata wanawake ambao uliwahi kuolewa alafu mume wako akakuacha kwa namna hiyo, unakaa umeanza kuwaza, nikimkatalia huyu kijana nitapata wapi matumizi? Umeshaolewa na mtu wa nane. You are carnal, wewe ni mtu wa mwilini. Huyo ndio mtu wa rohoni sasa, ambaye hujitoa haraka kwenye aina fulani ya wazo. Haraka unitakase na mambo ya sirini. Ni mtu ambaye focus yake angalii nje, anaangalia humu ndani. Nini kinaendelea ndani yangu muda huu? Kwa hiyo yuko conscious na ndani, sio nje. Huyo ni mtu wa rohoni. Mstari wa 13. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, yasinitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili. Tunakuwa kamili kutokea sirini, moyoni. Alo! Tunakuwa kamili kutokea wapi? Sirini, moyoni. Ametokea kule juu anasema nitakase na mambo ya siri. Kwa mambo ya kiburi ni mambo ya siri. Mtu anaweza kuwa na kiburi alafu simuone. Ni jambo la siri hilo. Yasinitawale mimi. Biblia inasema hivi, angalia kitu cha ajabu hapa, angalia kinachoendelea. Nami nitakuwa safi, sina kosa lililo kubwa. Nitakuwa safi. Unakuwa safi kutokea ndani, sio nje. Kwa kanuni ya kwanza kutembea na Roho Mtakatifu ni wakfu wa moyo. Mstari unaofuata, mstari wa 14. Haya, chap chap. Maneno ya kinywa changu. Hello. Na hiyo ni principle. Hiyo ni kanuni kabisa ambayo Wakristo wengi wanaisomaga na wanairuka. Inashangaza sana. Maneno ya kinywa changu alafu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Umeona sasa? Kwa maana yake maneno lazima ya link na mawazo ya moyo. Ndio tunapata nguvu ya unachokisema. Ndio tunapata nguvu kwa maisha ya Mkristo. Ukimsikia anasema siwezi kuwa mgonjwa, ili Roho Mtakatifu aweze kubaka pia maneno. Siwezi kuwa mgonjwa, lazima maneno ya kinywa chake yaunganike na mawazo ya nini? Ya moyo wake. Anawaza nini? Kuna wakati anawaza anakufa. Unakuta maneno ya mdomoni yamehang, yako hewani hewani, afu yana mzizi. Upepo ukipita yanaenda kama tiara. Yako juu, alafu mtu anaumwa. Au unakuta mtu alianza asubuhi, siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kuwa mgonjwa asubuhi saa 4, siwezi kuwa mgonjwa. Ameanza kusogea pharmacy, siwezi kuwa mgonjwa. Anaongea vizuri mdomoni, lugha ni lugha sahihi ya kiufalme, lakini kule ndani kama nikizidiwa hivi, kwanza nina malaria ringi ngapi kwanza? Nikifa hapa itakuwaje? Kwa hiyo yale mawazo yanapoendelea hivi, unashangaa hatua zinakuwa tofauti na maneno. Hatua zinaenda pharmacy, maneno yanarudi kanisani. Hatua pharmacy, maneno kanisani. Maneno siwezi kuwa mgonjwa, hatua pharmacy. Na nakushauri bora uende pharmacy kama moyo wako haujaunganika na maneno yako, utakufa chumbani. Unakufa chumbani. Sasa unawezaje kukua kwa level ambayo hata siwezi kufanya kitu? Angalia moyo wako, umesettle na hilo jambo, ni muhimu sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anafanya kazi na sisi kutokea wapi? Sema moyoni Bwana. Sema moyoni. Hiyo ndio mahali pa siri. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Chap chap, fungua Biblia. Ishazuia kutafuta sana. Nenda chap chap kwenye Biblia yako. Mstari wa 5, Biblia inasemaje? Tena msalipo, angalia hapo. Tunazungumzia kanuni ya mambo, fuatisha tu wakati tunasoma, fuatisha. Tena msalipo msiwe kama wanafiki. Nitakuonyesha mnafiki ni nani. Kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Haya ni maisha mabaya sana. Amina waambia wamekwisha kupata thawabu zao. Maanake wakishaonekana na watu tayari wameshapata thawabu, kwa sababu lengo ni waonekane na watu. Ndio maana usiombe ili mtu akuone. Yaani akishakuona ndio ameshajibiwa maombi yako. Ushapata thawabu. Usiombe ili uambie watu. Ndio maana mimi nawaambia mara nyingi, usiombe ili uambie watu nilikuwa kwenye maombi, ndio maana mjaniona.
Unapomaliza kuambia, umeshapata majibu ya maombi yako. Ulikuwa unaomba ili watu wajue, ngo wameshajua. Maanake maombi yako yako kwenye realm ya wanadamu, yako kwenye ulimwengu wa wanadamu, anaishia hapo. Nilikuwa nimejifungia mtumishi, ndio maana hamjaniona siku 4. Tayari huyo mtumishi amesha kujibu maombi yako. Haya, naomba nikupe kanuni, mstari wa 6. Bali wewe usalipo, umeshapewa principle, umeshapewa kanuni. Wewe usalipo, unapoomba au unapopata ule muda wa kwako na Roho Mtakatifu, ingia katika chumba chako cha ndani. Maana ingia moyoni, sio nyanga kivulini. Unapaswa kwanza kuingia moyoni kabla ya kuingia nyanga kivulini. Ingia katika chumba chako cha ndani. Hem, sema chumba cha ndani. Chumba cha ndani. Ingia katika chumba chako cha ndani. Ukisha kufunga mlango wako, funga mlango. Ni muhimu kufunga milango. Kuna watu wengine wanaweza kuwa wamepiga magoti na repa kota repa kota rapa. Alafu unawaza mawazo ya tamaa, mekota. Funga milango wewe. Umeujibiwa. Biblia zenu ndo hizo jamani, ndo tunasoma kila siku, funga milango. Unafikiri, unajua wakati tunajisahaulisha, nafikiri ya kwamba Mungu anaruka hiyo kanuni eh? Unaenda kunena kwa lugha alafu mambo yanayokuja mengi, yani yanakuja mengi, kila aina la ndege la kuja, mengine anajisaidia hapo, mengine anakojoa. Upo. Afu uko reba, reba, acha kwanza hiyo reba, reba. Nenda kwanza funga milango. Akiwa kila aina ya wazo, afu nakomaa tu na maombi. Mimi waga na nyamaza kwanza. Nakaa kwanza natulia. Hivi hapa tunaomba, tunawaza jambo. Kama tunawaza jambo nikae nifanyaje? Niwaze. Funga mlango. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha wapi? Sizungumzi nyumbani kwenu. Kwa kile chumba kile cha wazazi au kile cha ndani kile, sizungumzi iko. Nazungumzia moyo. Ndio chumba cha ndani. Haya, ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye wapi? Yuko moyoni. Na Baba yako aonaye nguo zako, aonaye nywele zako, anayenusa harufu ya mdomo wako,
Anaye sirini, aonaye sirini.
Aangalie mfuko wako sirini. Na Baba yako aonaye sirini atafanyaje? Anawajaza watu kutokea wapi? Sijawasikia watu wa Mungu. Anakujaza kutokea wapi? Kwa hiyo unapata majibu ya maombi yako kutokea sirini. Deal na hali ya moyo wako. Hiyo ndo kanuni ya kuishi maisha ya ushindi. Angalia sirini. Tunashindwa na shetani kutokea sirini. Unakuwa umevurugwa kule ndani, sio nje. Yaani tungejua hizi kanuni, tungekuwa tunamwombea mtu mara moja tu kanisani. Baada ya hapo anaishi maisha huru kwenye afya, kwenye uchumi, just once and for all. Kanuni inayo contradict ni kanuni ya sirini. Tunakosa nguvu kutokea sirini, kwa sababu eneo la sirini limechanganywa, lina vitu vingi, lina hofu, lina mashaka, lina wasiwasi, lina dhambi, lina tamaa. Hapo naomba, hapo utakuta Bwana Chazi unaomba rakatatatata, hapo kuna wazo umelikumbatia ndani, sema hivi huyu mke niliyemwoa ni mwenyewe kweli? Hapa ujibiwi, ungeacha maombi tu ukafanya vitu vingine. Hapo mnafanya vituko tu. Imagine, yani umekaa kabisa umewaza, unawaza kabisa hivi mko ni mwenyewe kabisa, ni mwenyewe. Wewe umetuletea mke kanisani. Unafikiri sisi tufikirije yani? Kuna kijana mmoja alikuja hapa kanisani, mke wake akaanza kumsumbua sumbua. Akamsumbua sumbua, akamsumbua sumbua. Akanipigia simu akaniambiaje? Bwana Yesu asifiwe mchungaji. Nikamwambia amen. Nikamwambia sasa kwa sababu mke wangu ananisumbua sana, kuna binti nimemwona kanisani. Nataka kumuoa. Sasa ile jamaa yuko vizuri. Kwa sababu alikuwa ni mchanga, nikaelewa mtizamo wake, sikumkemea. Nikashuka chini. Nikaambia hivi, hapana, tufanyage hivyo. Una mke tayari, kwa hiyo utakuja kusuluhisha tu hilo tatizo. Na hapana, huyu tumwache tu.
Aliyekuwa kiroho.
Alipo kanisani ndio yuko vizuri sana. Alikuwa simpi ushirikiano, akamfuata mchungaji Dismas. Akamwambia hivi, ase mchungaji, unaweza kunitafutia kabinti kazuri kazuri pale kanisani? Mchungaji akaniambia, nikamwambia alishanipigia mimi, usipate shida. Anitumie mimi message. Inabidi nimtume auntie aongee naye kama mtu mzima, alafu awaite aongee. Basi wakakaa sawa, maisha yakaendelea. Yeah. Umeona haya mambo? Unaweza kuwa umekaa unaomba, huyu hapa sikumpatia kanisani. Mmekuja naye wapi? Kanisani. Ameshakuwa mke mwema. Ameshatoka kwa Bwana tayari. Kwa sababu mmekuja naye kanisani. Haya bwana. So tunaweza tukatoka Yeremia sura 17 mstari wa 9. Yeremia sura 17 mstari wa 9. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9. Yaani mimi nakusaidia uwe effective. Uwe na ushirika wenye mashiko na Roho Mtakatifu. Wala usihangaike vitu vya mbali. Angalia unawazaga nini. Angalia kila jambo ambalo unalifanya linashawishiwa na nini. Very simple. Yaani ukitoka hapo unashangaa utaanza kutembea na nguvu za Mungu. Utaanza kutembea na upako wa Roho Mtakatifu. Nyie mnaniambiaga background yangu haikuwa nzuri ndio maana mapepo hayaishi. Huwezi kumshinda Paulo.
Kwa mapepo.
Kulikuwa na roho ya uuaji. Si alikuwa anaua watu Paulo. Sasa wewe si mapepo gani? Mwenzako alikuwa na ya uuaji kabisa. Anaua alafu anachukua nguo kama ushahidi. Kuwaambia nimemuua huyu hapa na nguo yake hii hapa. Wewe Bwana. Na wasaidie utembee na nguvu za Mungu. Ili uwe na ushirika wenye mashika na Roho Mtakatifu. Mstari wa 9. Umefika eh? Haya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Umeona sasa kinachoua maisha ya watu? Wala sio biashara zao. Umeshaona eh? Wala sio kazi zao, wala sio ndoa zao. Kinachoua maisha ya watu ni nini? Moyo. Kwa mfano, nimegundua kwamba nyuma ya kila ndoa iliyovunjika, nyuma ya kila watu ambao wanakataa suluhu, tayari mmoja amepata mtu mwingine. Moyo ni mdanganyifu. Akija akasema huyu hatuwezi kuelewana naye, huyu hatuelewana naye, hivi na hivi na hivi, ambia Bwana amesema umsamee. Hapana, atarudia tena. Ukiona hiyo hali, unamshika hivi anaruka, unamshika hivi anaruka, unamshika hivi anaruka. Bwana msamee mke wako, hapana. Ujue tayari ana option B moyoni.
Moyoni.
Ila hapo mnateseka tu, msamee, taangalia. Ukiona Kristo namna hiyo ambayo alitaki suluhu, ujue lina option B. Unateswa tu mchungaji hapo kusuluhisha. Moyo huwa mdanganyifu. Unakaa kanisani hapo unashangaa, baada ya kusikia mafundisho yote haya umefanya la kufanya, siku moja nisikia fulani fulani amefanya hili na hili na hili. Amesema yule dada alikuwa anaomba yule. Issue sio ra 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 ra. Issue moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Usidanganywe. Karakasi nyingi ziko moyoni. Huku nje. Ndio maana sio kila aliyevaa mavazi marefu mazuri ana nia safi na Mungu. Tena utakuta mwingine amevaa suruali akawa yuko sawa kuliko yule aliyevaa sketi ndefu. Kwa mavazi hatuonyeshi wakfu wa mtu, ni moyo. Niambie ukweli. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, kuliko vitu vyote. Kwa watu wanaanza kudanganya kutokea moyoni. Ndo shida ilipo hapo. Uko hapo. Kale kadada kale, kale kanashiriki praise kale. Kale cha praise kabisa kale. Ndo kanifanya hivyo. Kalikuwa kanakaa kwa mchungaji. Usipate shida. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Hata shida. Unamfahamu Bwana Yuda?
Na kila mahali imeandikwa Yuda kwa Biblia, hasa Agano Jipya, lazima waandike pembeni kama ndugu yake Yesu au Iskarioti, kwa sababu jina Iskarioti ni jina kubwa kwa Biblia. Ni mtu wa kwanza kwenye kanisa la kwanza aliyevurugikiwa kutokea ndani. Ameona hiyo Mariamu, Yesu anafutwa, akamind. Hii tungeuza, tungepata hela nyingi, mfuko ungetuna, alafu tungewasaidia maskini. Yesu akajua moyoni mwake ya kwamba nia yake sio kuwasaidia maskini, ni aibe. Ataka mfuko huo umetuna ili akiba asionekane kwamba ameiba. Umeona sasa? Shetani amepewa ufalme na Mungu, akaanza kuwaza, kipanda kule juu nikakalia kile kitu alichokalia Mungu. Malaika wote wananinamia. Anawaza hivyo tu. Katika kuwaza hivyo Mungu akamshusha. Mungu alimshusha shetani kabla hajaasi, alimshusha akiwa anawaza kuasi. Umeona sasa, tunashushwa kutokea moyoni, sio nje. Unashushwa kutokea moyoni. Kwa hiyo nisikilize, unapofuga mawazo mabaya unafuga uharibifu. Yaani sawa na mtu anayejishikia kisu anataka kujichoma na kujiangamiza. Ndio kukaa na mawazo mabaya. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. Aya, angalia kinachoendelea hapo kwa wanaotaka kufa. Angalia kinachoendelea hapo. Biblia inasemaje? Una ugonjwa wa kufanyaje? Fungueni Biblia. Aya, macho yako ende kwa Biblia. Acha kuandika. Fungua Biblia, macho yako ende kwenye Biblia. Biblia inasemaje? Una ugonjwa wa kufisha. Hey, nani aweze kujua? Cheki sasa, kubwa kuliko mstari wa 10. Mimi Bwana na uchunguza moyo. Sawa eh? Na vijaribu viuno. Viuno manake ni mfumo wa fikra. Ni mfumo wa fikra. Mindset, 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 mfumo wa fikra. Mimi Bwana na uchunguza moyo, na uchunguza moyo. Maanake Mungu ukija kuomba rapakotatatata intatotepeteleme embreketepa, Mungu kwa biza anachunguza moyo. Maneno anaacha anapita huko. Anakuja huku ndani. Anakupata mtu wa Mungu mle ndani. Una matukio hajawahi kutokea duniani. Huko ndani una matukio mabaya, ila nje retatata basi. Nataka nione huko ndani kuna nini. Nachunguza. Mimi sichekeshi. Mimi nakupa principle. Unachagua. Wewe unasikia alafu unachagua. Au kujua, kujaribia maisha au kusaidika. Mimi Bwana uchunguza moyo alafu navijaribu viuno. Hata nisikilizeni, iko kipengele ndicho ambacho kilichukua makini wa maisha yangu. Yaani mimi nilipona kutoka kwenye hivi vitu baada ya kusoma iko kipengele. Nilipona jumla. Niliposoma iko kipengele kinachofuata nikasoma nikapona jumla. Hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Haya, hizo njia ziko wapi na haya matunda yako wapi? Moyoni. Kwa maana yake Mungu anakupa kulingana na njia za moyoni na matunda ya moyoni. Hiyo ni ngumu sana. Hiyo ni ngumu sana. Shalabarara. Haya, amekuja mtu wa Mungu anaitwa Anania. Ana sadaka kabisa, anacheka. Ananiambia, Petro, cheki hiyo hela. Petro, hii itatusaidia sana hii. Italisha watu wiki mbili. Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu. Anania, shetani amekujaza moyo wako. Umeona sasa? Shetani hakujazi kichwa, hajazi miguu, anajaza nini? Moyo. Kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Jamaa alikuwa amefaulu kumwambia uongo Roho Mtakatifu, kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Amekujaza. Maana shetani anaweza kujaza. Si umekaa chumbani hivi, umefunga kichwa chako namna hii, mawazo mabaya anajaza. Umefunga macho. Ukitoka pale unafanya bonge la tukio. Hey, na yule mtumishi Wala usilalamikie kanisa. Amekujaza, ulimpa nafasi, ulimfungulia kamwanya kadogo, akawa anapitisha vitu vyake pale kwenye kile kimwanya. Biblia inasemaje? Wala msimpe ibilisi nafasi. Nani ananielewa? Naelewa vizuri ninachokisema? Yaani sikiliza, usiishie kucheka, nataka unielewe. Mimi nazungumza kwa mifano ili kila mtu anielewe kwa kiwango chake cha uelewa. It's terrible. Kwa hiyo akaja Anania na hela na cheka cheka. Petro akamwambia, shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu amekuona kutokea mbali sana. Ulifikiri haonekani. Ulianza kujidanganya wewe kwa ushawishi wa shetani, ukapeleka uongo kwa mke wako, mkashauriana, mkakubaliana, alafu nataka kuja kumdanganya Roho Mtakatifu. Alikufa pale pale Anania na Safira. Naelewa. Kwa hiyo sasa vivyo hivyo pia yeyote ambaye anatembea na udanganyifu wa moyoni, kuna kitu kinakufa kwa maisha yake. Kama sio mwili, kuna kitu kimekufa tayari. Utaona tu mambo yake yanakwama. Holy Spirit. Mithali sura ya 4. Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Nitoke hapo. Nimeongea muda mrefu kidogo. Mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Ni Roho Mtakatifu, maana ndiko aliko Roho Mtakatifu. My God. Tamani nieleweke. Tamani nieleweke. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Manake Biblia imekutaka uwekeze kwenye kulinda moyo wako kuliko vitu vyote, kuliko vitu vyote. Alafu anakuambia aje? Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, ndiko anapokaa Roho Mtakatifu, ndiko ambapo unaweza kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Kila mtu inua kichwa chako juu, nitazame, nisikilize. Kazi kubwa ulionayo sio kulinda mahusiano, sio kulinda mke, sio kulinda ndoa. Kazi kubwa ulionayo ni kulinda moyo wako. Imesema Biblia, hiyo ndio standard. Kuliko yote ulindayo. Imesema linda kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima, maana ndiko alikokaa Roho Mtakatifu. Kwa maana yake unapaswa kulinda moyo wako. Ndio maana alisema kule Bwana Yesu, funga mlango wako. Si ni sawa eh? Unapotaka kusali, funga mlango wako, ingia kule. Nisikilizeni mabinti, na nisikiza Joyce. Mungu ana baraka kwa ajili yako. Alafu hizo baraka hakuna ambaye anaweza kuzichukua. Maisha yako Mungu aliyapangilia kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, aliyajua. Aliyajua kabla ya kuingia kwa tumbo la mama yako, aliyajua. Ili uokoke alikuhesabia haki tangu asili. Alikuwa anakujua. Alikuwa anajua Joyce hautaishia kwenye ulevi, hautaishia kwenye aina fulani ya maisha. Ndio maana leo uko kanisani ni shemasi. Yaani haya maisha yamepangiliwa kutokea kwenye mwanzo wa mwanzo. Kwa sababu hiyo hakuna mwanadamu awezaye kuchukua nafasi yako. Sasa Mungu anataka ulinde moyo wako ili pawe na uthibitifu wa vile ambavyo vilikusudiwa tokea mwanzoni. Don't struggle. Hata kuwaza hivi maisha yangu yanakuaje? No, no, no. Waza kwamba najua mawazo nani wazia ni mawazo ya amani. Kuna mahali yanaenda pazuri tu. Full stop. Mabinti, nielewa vizuri. Usijirahisishe kwenye maisha, usijirahisishe. Usio kaniambia kwamba baba acha nivae kisuruali kizuri kilichobana ili utanionaje baba? Unajua watakuona kahaba. Unafahamu watu wa nje walivyo, watu wa nje ni wabaya. Wanakulazimisha uvae hivyo hapo, huyu ni wa kununua. Kuna watu walikuwa wanakuambia hivi, vaa hivi. Ukivaa sketi unavaa majitu majitu mengi, huonekani vizuri. Vaa ili kutembea uonekane vizuri. Kuna watu lipo kwenye moyo wako la kuambia hivi, angalia pana anavyoonekana. Kila akipita utamwangalia. Na wewe ukivaa hivyo tena wewe umemshinda. Unajua alivyo mwembamba mwembamba. Wewe ukivaa ndo watakuangalia wote. Nakuja unavaa. Moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote. Unapaswa kufunga milango yako, useme siponisaidia Bwana, macho ya wanadamu hayawezi kunisaidia.
Macho ya wanadamu hayawezi kunioa. Kara mashanda rabakos. Kama unaelewa vizuri sema amen kwa Yesu. Usidanganywe. Usiache sana akaanza kudumbukiza mawazo ya uovu kwenye moyo wako. Usidanganywe. Ndivyo alivyo shetani. Anakudumbukiza kwenye wazo fulani, alafu anza kulijaza. Anakuangalia unachukulia jana, anakujaza mpaka unatoka kwenye mstari. Kuna kile kidhana cha nani? Cha Naomi sio kizuri. Sitaki nikitumie, ni kibaya. Ndio kidhana ambacho wamama wengi wanacho. Hasa wakati ule hapakuwa na hayo mambo, wakati ule hapakuwa na hizo standard. Walikuwa nao hata wanawake wanne watano walikuwa wanaruhusiwa wakati ule, sio leo. Naomi anamwambia Ruth, jiingize, jilazimishe, ingie. Ndivyo akina mama wengi ambao wana hii dhana kwa mabinti. Ukiona mtu anaanza kupenda penda, hata kama ni kwa mbali, kamtembelee chumbani kwake. Alafu mpikie chakula. Mpikie, alafu ukimpikia usiondoke haraka. Anza kufutafuta mdomo. Sasa unaenda nyumbani, mbona unanifukuza? Kuna baki baki, tubaki kidogo, hata story. Kwa akina mama ndio wanasema, hey, kaa huko, usiondoke haraka. Kwa hiyo kuna hilo wazo la uongo la adui la kipepo ambalo limekaa kwa jamii linakujia, jipeleke, nenda, nenda. Nashangaa unaenda anakupa mtoto. Ukija kumwambia nina mimba, namwambia nitakung'oa meno. Sikufahamu. Unaanza kulia, amenikatalia. Wewe ulijipeleka, sio amekatalia. Kwa sababu yeye hakutaka uende, ila wewe ulifanyaje? Ulienda. Alikupa ulichokitaka. Ungepaswa kumshukuru. Ungepaswa kumshukuru. Kwa hiyo sasa, linda moyo wako. Tuko pamoja eh? Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Kwa sababu huko ndio mna kesho kubwa ninyi watu. Nyinyi mnajionaga kwamba ni kama watu wa kawaida. Usipende kuwa mrahisi rahisi. Alafu changamoto ni kwamba waga mnakuwa hivi, mkiwa kanisani kuna level ya unyenyekevu na utulivu mnayo. Alafu mimi waga naona nikiwa napita mtaani na wacheki. Yaani mtaani wewe ni mtu mwingine kabisa. Hata unapoendana barabarani, unapotembea, huyu kuna ulimwengu mwingine kabisa. Nakuona. Sasa haya maisha ni magumu. Sasa kazi yako ni kulinda moyo. Baraka yangu haiwezi kuondolewa. Haraka haraka haitanipa baraka. Haiwezi kuondolewa. Tatulia na Mungu. Sababu ahadi zake sio uongo, tatulia tu kwenye hizi standard. Utapata matokeo. Unaweza kuja kuwa mfano kwa wenzako. Kama Mungu sio mtu akasema uongo, akakupa maisha ya baraka na utukufu. Hebu nisaidie kusema amen. Linda moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Nimemaliza hii point ya kwanza. Kanuni ya pili, tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu. Kanuni ya pili ni tunda la Roho Mtakatifu. Kanuni ya pili ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu ni tunda la Roho Mtakatifu. Ukitaka kumvuta Roho Mtakatifu au upande wako, ukitaka ajifunue kwamba ni mwenye nguvu kwako, ukitaka afunue utendaji kazi wake kwako, ukitaka kufundishe, ukitaka awe na wewe kila mahali utakapoenda, lazima ujifunze hii kanuni ya tunda la Roho Mtakatifu. Tena ujifunze kwa kina kidogo. Wagalatia sura ya 5. Tunda la Roho Mtakatifu. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 21, wa 22, 22, sorry, 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Chap chap. Sikiliza. Andika mambo yafuatayo. Kila mtoto wa Mungu analo tunda la Roho Mtakatifu. Andika. Kila mtoto wa Mungu analo tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sio kaniaibisha mbele za Mungu kwa kwenda kwanza kuomba Baba nipe tunda la Roho. Hapana, unalo kwa sababu umezaliwa na Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 3 mstari wa 3 hadi mstari wa 6. Kilichozaliwa na roho ya herufi kubwa ni roho ya herufi ndogo. Kwa hiyo kila aliyezaliwa na Roho Mtakatifu Analo tunda la Roho Mtakatifu. Nisaidie kuandika pointi nyingine. Tunda la Roho Mtakatifu ni asili mpya ya roho iliyozaliwa mara ya pili. Tunda la Roho Mtakatifu ni asili mpya ya roho iliyozaliwa mara ya pili. Pointi ya tatu, tunda la Roho Mtakatifu ni aina mpya ya maisha ya mwamini aliyeokoka. Tunda la Roho Mtakatifu ni aina mpya ya maisha ya mwamini. Ni aina mpya ya maisha ya mwamini. Hiyo ndio lifestyle mpya uliopewa ulipozaliwa mara pili. Mpaka hapo umeshaandika? Haya, andika point nyingine. Tunda la Roho Mtakatifu lina sifa ya kukua. Kwa hiyo kazi ya mwamini ni kulikuza. Tunda la Roho Mtakatifu lina sifa ya kukua. Tunda la Roho Mtakatifu lina sifa ya kukua. Tunda la Roho Mtakatifu lina sifa ya kukua. Kwa hiyo kazi yako wewe kama mwamini uliozaliwa mara pili ni kukuza, ni kulikuza tunda la Roho Mtakatifu, ni kuikuza hiyo asili. Unapookoka ni kama umekuwa mtoto mdogo mchanga, si sawa? Na una hiyo asili. Kwa hiyo unapozidi kulishwa na kulishwa na unakuwa katika hiyo asili. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu lina tabia ya kukua. Kwa hiyo lisipokuwa sasa ndio tunapata watu wa matendo ya mwilini yanayosema juu kidogo hapo wenyewe wa Galatia. Sasa mstari wa 22 wa Galatia sura 5 mstari wa 22, fungua Biblia yako. Baada ya kuandika hayo niliyosema, Wagalatia 5 mstari wa 22. Angalia sezi asili zako mpya. Moja ni upendo. So upendo ni asili yako. Upendo ni asili yako. Ni asili yako. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kabinti kanakuja, kanataka ulale nacho. From the standing point of love, siwezi kafanya dhambi akatoto. Akacha, that's love. Kwa sababu love ina preserve, love inatunza, upendo unatunza, hauharibu. Dhambi inaharibu, lakini upendo ulikuja kuuisha. Sema amen kwa ujasiri. Dhambi ilikuja kuua, upendo ulikuja kuuisha. Upendo ulikuja kurudisha uzima. Kwa kila mahali upendo upo. Ha? Kila mahali upendo upo, Mungu yuko pale. Ni asili mpya ambayo umetolewa kwa baba yako. Nisikilize kwa kuzingatia sana. Hii ni point ya muhimu. Kwa hiyo manake Mungu anatarajia upendo uwe unakuwa. Kuweni katika upendo. Kukua katika upendo ni jambo la muhimu. Unapaswa kukua. Love must grow. Upendo unaweza kukua. Na hili ndio ombi langu ya kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi. Kwa hiyo manake pendo linaweza kuwa jingi, linaweza kukua, kwa unaweza kukua katika upendo. Unajua ukisha kuwa katika upendo ni rahisi kusamehe, ni rahisi kuachilia, ni rahisi kuwachukulia watu kama Mungu anavyowachukulia, kuwaona kama Mungu anavyowaona. You grow in love. Unapokuwa katika pendo, Roho wa Mungu ambaye ndio alikuwa nyuma ya ukombozi, hey, utaanza kumwona anajifunua mzima mzima kwako. Asili ya pili, furaha. Furaha. Kwa watu wanafikiri kwamba ukiwa na huzuni ndo Mungu anapata makini na wewe. Ukiwa na huzuni umenuna, hapo ndo Mungu anatembea. Hapo ndo nipataga wahubiri, ili aanze kuhubiri lazima akasirike kwanza, akunje uso, kunje ngita, hapo ndo anaanza kuwahubiria ili mfunguliwe, ili muelewe vizuri kirahisi. Hapana, furaha ni tunda la Roho iliyozaliwa mara pili. Kwa kinaona kila wakati nacheka na furaha ni kwa sababu ndio asili yangu imekuwa sana. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kunifanya nikahuzunika. Labda wewe uhuzunike nikusaidie, lakini sio mimi. Inasema huzuni huja usiku, bali asubuhi wa furaha. Nisikilize kwa makini. Huzuni inakuja kwenye giza. Giza ni kutokujua. Kwa kila mara kukuta huzuni iko mahali, ujue ni ujinga uko mahali. Huzuni huja wakati wa usiku, bali asubuhi. Asubuhi ni mtu anapopata ufunuo, furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Utamwona amenuna, amemnunia mtu. Za asubuhi.
Kwa hiyo ndio kuna shida kichwani. Kwa sababu mtu mwenye furaha ni mtu mwenye ufunuo, anajua furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Umemkosea, hujamkosea, ana furaha. Tofauti kati ya huzuni na kutaka jambo fulani lirekebishwe. Kwa mfano mimi naweza kukasirika, of course. Sio mkali kwenye jambo na ni kwa sekunde kadhaa. Ila anapokuwa mkali sio kutokea kwenye uchungu na huzuni. Upendo. Na ndio maana unayemfikia ukali unamfikia kwa upendo, anakuwa ajisikii vibaya. Ukitaka kujua kwamba ndani hapakuwa sawa, angalia ile anayefikiwa. Akifikiwa naye akiona kwanza usinisumbue, ujue wewe mwenyewe uliyetoa pia ulikuwa na shida. Lakini kama ulitoa kwa upendo, naye anapokea vizuri kwa upendo. Muulizeni mke wangu, hivi aka sikukemei mke wangu mara nyingi sana, tena kwa ukali, ila anajua nampenda. Anajua nampenda. Kwa hiyo furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Hivyo hivyo meno akiwa nje, miujiza inafululiza hivi. Wewe acha meno yakae nje kila wakati. Umeona, yani sura zenu zinakuwa nzuri mkicheka. In fact, nenda kaangalia Mungu ndivyo alivyoumba. Yaani kila mtu akicheka unamuona anakaa. Mimi huwezi kunikuta kwenye picha nimenuna. Hiyo picha lazima iwe mbaya. Lazima ni tabasamu, meno akae nje kidogo. It's a part of life. Oh, wewe sio salama taifa. Wewe ishi maisha furaha. Watu wametrainiwa hivyo. Na wao wana makusudi yao. Waache wawe hivyo. Ila wewe kama haupo kwenye hilo kundi, jifunze kufurahi. Kuna wengine wakitoa meno nje watu wanaendelea kuiba. Kwa hiyo waache wakasirike ili jamii ikae katika hali ya utulivu. Yote ni ya Bwana, lakini jitahidi kuwa ni mtu mwenye furaha. Sema amen. Mambo yaenda vibaya, yako vizuri. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu. Bwana yu karibu. Kwa hiyo furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. Unapokuwa katika hali ya furaha kila wakati, kuna kitu kinaitwa mafuta ya furaha. Mafuta ya furaha unajua ni Roho Mtakatifu. Isaya sura 61 andika mstari wa 3. Andika, andika, andika. Isaya sura 61 mstari wa 3. Wale ambao wamejipaka majivu wapewe mafuta ya furaha. Kuna kitu kinaitwa anointing of joy. Upako maalum wa furaha. Imagine kwa Biblia kuna upako wa furaha, upako wa furaha. Furaha sio hisia, furaha ni maamuzi. Nimesemaje? Furaha ni maamuzi. Unafikiri kwa furaha ni jambo ambalo litatokea automatic. We, matatizo yote ulionayo unafikiri furaha itakuja automatic? Unaamua kufurahi. Yaani jaribu kufikiria, unaanza kuingia mlangoni nyumbani kwako, tayari kuna makosa umeyaona. Unapiga hatua tena makosa umeyaona. Chumbani makosa umeyaona. Kila mahali makosa. Unafikiri utafurahi? Furaha sio hisia. Sio mpaka upewe maziwa fresh. Sio mpaka ununuliwe zawadi. Furaha ni maamuzi. Furaha ni maamuzi. Unaamua kufurahi. Amani, umesoma hapo eh? Ni tunda la Roho Mtakatifu. Hivi vitu vikiwa mahali, Roho Mtakatifu anajiachia mzima mzima. Amani. Karamashanda rabakosara ila grida hiso. Kila mahali pana amani, pana mfalme wa amani ambaye ni Yesu. Na kila amani, kila wakati mfalme wa amani yuko pale, Roho Mtakatifu yuko pale. Nguvu zake ziko pale. Anaelekeza amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Ndio mlioitiwa. Kwa maana kila wakati amani iko pale, kuna uongozi wa Roho Mtakatifu uko pale. Tunza amani, mtu wa Mungu. Chukizwa, kasirishwa, fanyiwa mambo mabaya, lakini amani yako ikae na wewe. Hold your peace. Amani ikae na wewe. Sema amen. Muhimu sana. Unaelewa mambo ninayosema. Uwe na amani. Mtu asiondoe amani yako. Jambo litokee, lakini mtu asiondoe amani yako. Haya, uvumilivu. Kila wakati pana uvumilivu, Roho Mtakatifu yuko pale. Uvumilivu ni muhimu sana. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Kwa uvumilivu na kwa imani walirithi ahadi. Kwa maana yake unataka uvumilivu.
Uvumilivu ukiungana na imani tunapata uthibitisho wa ahadi za Mungu juu ya maisha yako. Kwa maana yake imani yako pia katika Kristo Yesu inahitaji uvumilivu ili ifanye kazi vizuri. Si ni sawa? Kwa kanuni hiyo sasa, kwa kanuni ya Waebrania 6:12, imani yako inataka uvumilivu ili ifanye kazi. Lakini pia imesemwa Isaya 28 kwenye mstari wa 16 huyu inasema aamini hatafanya haraka. Kila mahali uvumilivu uko pale. Kuna uthabiti uko kwenye moyo wa mtu. Yes. Kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu ambaye ameshindwa kufanya jambo. Hiyo statement nilisema mwaka 2020, sitakaa niisahau. Nilisema kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu aliyeshindwa jambo. Kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu ambaye amezidiwa. Amezidiwa mambo ni mengi sana, mafaili mengi sana mbinguni. Kuvumilia ni kuonyesha uadilifu ya kwamba Mungu hawezi kubadilika. Yeye ni neno na neno ni yeye. Ni kumpa uadilifu wake, ni kumpa heshima yake kwamba ni Mungu asiyesema uongo. Hiyo ni maana ambayo nilisema 2020. It's very powerful one. Kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu ambaye ana mambo mengi, eh? Ana foleni ndefu sana. Eh? System imekuwa overloaded. Eh? Eh? Kuvumilia ni kutunza uadilifu wa Mungu ambaye hawezi kusema uongo juu ya kile alichosema. That's patience. Nyie mna external disk kichwani, ila andikeni bwana. Tarudia, kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu aliyezidiwa na mambo. Alafu pia kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu aliyeshindwa kufanya jambo. Tarudia, kuvumilia sio kuchukuliana na Mungu aliyezidiwa na mambo au aliyeshindwa jambo, bali kuvumilia ni kutunza uadilifu wa Mungu asiyesema uongo juu ya kile alichokisema. Kuvumilia ni kutunza uadilifu wa Mungu asiyesema uongo juu ya kile alichokisema. Mtu amekaa anavumilia, usio kafikiria kwamba tuone tu Bwana atakachokifanya. Hapana, anajua Mungu ni mwadilifu, aliyesema ana uwezo wa kufanya alichokisema. Huyo ndiye Ibrahim. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini, bali alitoa nguvu kwa imani, akijua ya kwamba yeye aliyesema ana uwezo wa kufanya kile alichokisema. Andika Warumi sura ya 4 mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 21. Haya, utu wema, utu wema, utu wema. Gentleness, utu wema. Kuna kitu inaitwa utu wema. Kuna wema unakuwa kwenye moyo wako, unazaliwa na Roho Mtakatifu. Nisikize kwa makini. Unamwona kabisa jirani, sawa eh? Mungu wapa wema wema na waovu, si sawa? Watendea mema, wapa mvua wema na waovu, wapa jua wema na waovu. Unamwona kabisa jirani, japo ni mbaya wako, ndiye anayekusemaga. Unaona kabisa wamekosa chakula cha jioni. Naposema utu wema, maana yake nini? Unabeba chakula unawapelekea. That's goodness, gentleness, utu wema. Unajua Biblia inasema kwamba Musa alikuwa ni mtu mpole kuliko wanadamu wote walioko duniani. Kwa nini? Kwa sababu siku moja Mungu alimwambia hivi, acha niyaue haya majitu, alafu nitakufanya wewe na familia yako kuwa taifa kubwa. Musa akasema, pisha mbali huo mpango. Watasema watu ya kwamba uliwatoa tuje kuwaua hapa. Hiyo sio nzuri. Naomba pisha huo mpango, na mimi sitaki kabisa. Sitaki ufanye hivyo. That was a meekness. Huo ni utu wema kabisa, utu wema. Utu wema uko nyuma ya kuwafanyia watu mambo mema hata kama wamekufanyia mabaya. Msishindwe na mabaya, bali shindeni mabaya kwa mema. Mtu amekufanyia jambo baya, unatafuta jema zaidi badala ya lile baya, unampelekea. Hiyo ndio sifa ya Mungu. Na ukifanya vile, utaanza kuona namna Roho Mtakatifu anatembea kwenye maisha yako. Hautahitaji kusema tembea tembea Baba, tembea tukuone. Ukitembea tu utakuwa unatembea na yeye. Ukikanyaga mahali amekanyaga na yeye. Hizo ndo blueprint. Tunakupa blueprint za kutembea na Roho Mtakatifu. Utu wema. So unakuwa na kachuki fulani kamekaa ndani, unatafuta fursa ya kumfanyia mwenzako jambo fulani baya.
Hamna uwezo kutembea na Roho Mtakatifu. Utu wema, fadhili, fadhili, alafu mwisho uaminifu. Kwenye mstari tunaendelea na upole na kiasi. Inasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unajua kwa nini hakuna sheria? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko hapo. Haya mambo ya kuwepo, Roho Mtakatifu yuko hapo. Kwa hakuna sheria. Huwezi kumwambia usizini, usiibe, usifanye hivi. Hawezi kuiba kwa sababu anapenda.
Mm.
Hawezi kuzini kwa sababu ana upendo. Hawezi kuchukia kwa sababu ana upendo. Nisikilize kwa makini, naomba nisikilize. Nasema hivi, juu ya mambo haya tisa hakuna sheria. Kwa nini nasema hakuna sheria? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwepo pale, anamuongoza mtu na kumfundisha. Si ni sawa?
Yes.
Yuko pale, ndo tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yakisha kupo tisa haya kwenye moyo wako na akawa anafanya kazi kwenye maisha yako, Roho Mtakatifu anakuwa kiongozi wa mwisho wa maisha yako. Turn left na turn left. Huwezi kuiba kwa sababu unampenda mtu. Love imesha establish kwenye moyo wako. Kwa maana juu ya mambo hayo hakuna usizini, usiibe, usiende pale, usifanye hivyo, kwa sababu Roho Mtakatifu atakushauri njia utakayoiendea, atakuonyesha. Juu ya mambo haya hakuna usifanye, usiende. Juu ya mambo haya tisa yakiwa yamekaa kwenye maisha yako na anafanya kazi kwenye maisha yako, hakuna sheria. Basi msamehe. Si unaona amekiri, msamehe sasa. Amekiri. Sasa mwenyewe amekubali kabisa, amekubali, msamehe. Unanyamaza kwanza, naangalia juu. Ukiona hiyo hali ipo, ndugu yangu, ujue haya mambo hayafanyi kazi. Japo yapo lakini hayafanyi kazi. Lakini no, nishamsamehe. Lakini sasa rekebisha hiki na hiki na hiki. Mimi mtu alikuwa. Angalia mstari wa 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusuluhisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Mabaya na tamaa zake.
Angalia mstari wa 25, tusome kwa sauti. Mstari wa 24. Na hao walio wa Kristo Yesu wamefanyaje? Wamesulubisha mwili pamoja na mawazo yake. Pamoja na nini kanisa? Tumetoka kule juu. Pamoja na nini?
Mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Mabaya na tamaa zake. Mstari wa 25 kwa sauti tusome kwa pamoja.
Tukiishi kwa Roho na
Someni kama watu wenye uhai na mnaojua Kiswahili. Biblia inasemaje mstari wa 25?
tukiishi kwa Roho.
Na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure tukichokozana na kusudiana. Kwa maana yake ukiishi kwa Roho, tembea rohoni. Unatembeaje rohoni? Kwa kuishi kwenye tunda la Roho Mtakatifu. Let it grow. Kuwa katika amani, kuwa katika upole, kuwa katika upendo, kuwa katika pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sikiliza, you become very powerful unapoomba msamaha mtu. Unapoomba msamaha so kujionyesha kwamba ni mdhaifu kwa yule mtu. Kuna kumwomba msamaha, naomba unisamehe japo yeye amekosea, naomba unisamehe japo yeye amekosea. Haina maana kwamba ni mdhaifu, una nguvu kuliko yeye. Niwape siri. Ukiona mtu amekosea hapo ili muwe na amani naye, sasa muangaliane vizuri kanisani, ukamfuata mwenyewe ukamwambia naomba unisamehe, tuwe na amani. Wewe ndugu yangu, wewe una nguvu hata mara tano zaidi yake. Ukifanya hivyo. Usisubiri mtu mpaka unatembea naye kabisa hamna amani naye, na Mungu anajua mbinguni. Unasikia Lispa? Kwa mfano ndo hamna amani na mtu na Mungu anajua mbinguni, ila umekazana, unakomaa. Na Mungu anajua kabisa hamna amani. Roho Mtakatifu unamhuzunisha kila siku na anajua hamna amani na huyo mtu, unakomaa. Kumbe ungemuita ungemwambia kwa kweli nikwambie kwa habari ya maisha yako mimi sipendi 1 2 3. Nikwambie ukweli. Naambia aise, basi ungeniambia. Asante umeniambia, tajirekebisha, sitarudia. Unajenga link na bond, unakuwa na upendo sio wa kawaida na yule mtu. Jaribu kufanya ambaye nakwambia, utaona unakuwa na amani na watu, tunaita peacemaker. Heri wapatanishi, watoto wa Mungu, peacemakers. Tumefika wapi? Jambo la mwisho siwezi kulifundisha, nalitaja tu. Kanuni ya mwisho ya kujenga mahusiano na Roho Mtakatifu. Nimeshamaliza tunda la Roho Mtakatifu. Nimeshamaliza. Kanuni ya tatu ya kujenga ushirika na Roho Mtakatifu. Jaa neno la Mungu. Basi. Ukishamaliza hizo tatu, umemaliza. Yaani hapa mnainuliwa magiant bila nyinyi kujijua.
Amen.
Mungu anainua magiant humu ndani.
Amen.
Anainua watu ambao watajiweza, watasimama kwenye system na watamwakilisha vyema.
Amen.
Watapigwa, hawapigiki. Hivi jaribu kufikiria, umeenda mahali Ukamkuta mtu anatembea, alafu ukamnyemelea, ukampiga ngumi ya kisogo alafu anatembea tu. Ukasema labda hajaelewa. Ukaenda ukachukua fimbo, ukampiga begani, pa, alafu anatembea. Tembea. Utaanza kuogopa mwenyewe. Likija kunigeukia na niua. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Ndivyo ilivyo sasa. Watu wanakuambia yule mama iko hivi na hivi, au yule kijana, au umefanywa mabaya. Aje kumwita tunaendelea mbele. Au ukigeuka naambiaje? Oh, pokea neema kwa jina la Yesu. Unageuka unaambia Bwana Yesu asifiwe. Unaendeleaje? Uko vizuri? Anakufa. Nguvu zake zinamwishia. Anakuwa mtumwa wako. Yule achana naye. Yule unajihangaisha. Pasa kwa mtu namna hiyo. Sio unakuwa una hisia zako sio ziko wapi. Ukiguswa tu umefufuka. Unaruka. Unaanza kuongea. Huwezi kushindwa. Huo ni udhaifu, unajitetea. Wewe ni mwepesi mno. Watu wazito waga watingishiki.
Sawa.
Ukiguswa utingishiki, uko sawa. Ukiguswa uko sawa, utingishiki. Ila watu wepesi ukimgusa hivi ameshaanza kuruka. Wewe, unajua kwetu. Wewe. Ujue ni kepesi kadogo, akaeni mbali. Akana mizizi. Haya, tatu, kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Nisikilize, aliyeandika Biblia ni nani? Niulize swali. Ambaye yuko nyuma ya maarifa yote kwa Biblia ni nani? Ya, msomi Biblia ndio maana mnajibu kwa udhaifu sana. Ambaye yuko nyuma ya maarifa yote yaliyo kwenye Biblia yako ni nani? Sema kwa sauti, Roho Mtakatifu. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 21. Andika chapter, ndio tunamaliza hivi. 20 21, 20 hadi 21. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 hadi mstari wa 21. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 20 hadi mstari wa 21. Nafikiri tumeelewana. Mmefika hapo? Mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko patao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Mstari wa 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa wanadamu waliandika Kutoka wakiongozwa na Roho Mtakatifu, waliandika Hesabu wakiongozwa na Roho Mtakatifu, waliandika Wakorinto wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ukijaa neno umejaa Roho Mtakatifu. Hamjanielewa watu wa Mungu. Ukijaa neno umejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu aliyeandika Biblia ni Roho Mtakatifu. Unapojaa neno la Mungu ndani yako umejaa Roho Mtakatifu. Andika hiyo point. Ukijaa neno, tafsiri nzuri ni kwamba umejaa Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye aliyekuwa nyuma ya uandishi wa Biblia. Wewe jaribu kufikiria, mchungaji, Musa hakuwepo kwenye Mwanzo, hakuwepo, ila Musa akaandika Mwanzo, Mwanzo wote akaandika Musa, Mwanzo akaandika Musa, ila hakuwepo. Aliandikaje? Roho Mtakatifu alimfunulia Mwanzo ilivyokuwa. Imagine. Kwa hiyo maanake ni Roho Mtakatifu aliandika, aliongoza watu kuandika walioandika. Kwa ukijaa hilo neno ambalo unasomaga kile Biblia yako hiyo, ikijaa ndani yako, umejaa Roho Mtakatifu, anakuongoza kirahisi. Moyo wangu umefurika kwa neno jema, nami nitamwambia nitakayomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Wewe ni mzuri mzuri. Biblia inasema hivyo, there is a glory, kuna utukufu ambao unafuatana na wewe ukijaa neno, kwa sababu ukijaa neno umejaa Roho Mtakatifu. Anakuongoza kirahisi. Yaani ukifika kwenye hali fulani, anachukua kwenye faili fulani, anakukumbusha. Hakukumbushi kama hakuna hazina, anakukumbusha kwa sababu kuna hazina. Unajikuta njia yako imenyoka, mambo yako yamenyoka. Mshukuru Bwana kwa maana ya kinywa chako.